Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameripotiwa kuwa anafanya kazi kutoka kwenye chumba cha chini ya ardhi kwa hofu ya ulipizaji kisasi na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na harakati za mukawama wa Kiislamu kwenye eneo la Asia Magharibi. Kiongozi huyo wa Israeli amekuwa akiandaa mikutano ya kiusalama ya utawala huo katika chumba hicho cha chini ya ardhi kwenye mji mtakatifu wa Quds tukufu unaokaliwa kwa mabavu na Israeli, huku kukiwa na hatua kali za ulinzi. Netanyahu amekuwa akitumia eneo hilo tangu Oktoba, wakati ndege isiyo na rubani ya harakati ya Hezbollah Lebanon iliposhambulia makazi yake kwenye mji wa Kaisaria kaskazini mwa Tel Aviv. Haya yanajiri baada ya mifumo ya makombora ya utawala huo kushindwa kuzuia ndege hiyo isiyo na rubani na baada ya kile kinachojulikana kama kamanda wa mbele ya nyumbani kushinda kutoa tahadhari yoyote. Mnamo Agosti, ndege isiyo na rubani ya Hezbollah Lebanon ilipenya kwenye sehemu ya kaskazini ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na kupiga picha kwenye makazi hayo. Mwishoni mwa Septemba pia vikosi vya jeshi la Yemen lilitangaza kuwa limelenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion katikati ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, sanjari na kuwasili huko Benjamin Netanyahu akitokea New York. Vilevile viongozi wa mataifa ya Kiarabu ya Kiislamu waliokutana Jumatatu Saudi Arabia wamesema kuondoka kwa Israeli kwenye maeneo inayoyakalia kwa mabavu ndio sharti muhimu kwa upatikanaji amani huko Mashariki ya Kati. Taarifa rasmi iliyotolewa mwishoni mwa mkutano huo ilieleza kuwa amani ya haki na ya kina katika eneo haiwezi kupatikana bila kukomesha ukaliaji wa kimabavu wa Israeli wa maeneo yote ya Waarabu na kuzingatiwa mipaka ya tarehe 4 Juni 1967, ikimaanisha maeneo ya Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, Jerusalem Mashariki, Gaza na eneo la milima ya Golan. Taarifa hiyo imeyataja pia maazimio ya Umoja wa Mataifa yaliyoitaka Israeli kujiondoa kwenye maeneo hayo pamoja na mpango wa amani wa nchi za Kiarabu wa mwaka 2002 ambao mataifa ya Kiarabu yaliahidi kuwa na mahusiano ya kawaida na Israeli ikiwa ingeliafiki makubaliano hayo. Taarifa hiyo imesisitiza kuwa jumuiya ya kimataifa inapaswa kuanzisha mpango madhubuti na kuchukua hatua maalum ili kuwezesha uwepo wa taifa huru la Palestina. Viongozi hao wa mataifa karibu 57 ya Kiarabu na Kiislamu wametoa pia wito wa usitishaji mapigano huko Gaza na nchini Lebanon, huku akilaani pia uhalifu mbaya na wa kutisha unaofanywa na jeshi la Israeli, wakisema umefanyika katika muktadha wa uhalifu wa mauaji halaiki. Tamko la mwisho la mkutano huo wa kilele limehimiza uhamasishaji wa kimataifa ili kusitisha wanachama na ushiriki wa Israeli katika Umoja wa Mataifa na kukomesha uvamizi wa Israeli kwenye eneo hilo, huku akizitaka nchi zote zipige marufuku usafirishaji au uhamisho wa silaha na risasi kwa Israeli. Waziri wa mambo ya nje wa Saudia Mwanamfalme Faisal bin Farhan ameeleza nia ya mataifa hayo kumaliza vita. Anasema kwa kuzingatia kuendelea hujuma za Israeli kwenye ardhi za Palestina na kutanua operesheni hizo za kijeshi katika Jamhuri ya Lebanon, mkutano huu wa kilele unakuja kama uthibitisho wa nia ya dhati ya nchi zetu za Kiarabu na Kiislamu kukamilisha juhudi zetu zinazolenga kutuliza mivutano katika eneo hili ili kukomesha uhalifu unaofanywa na vikosi vya uvamizi na kuondoa vikwazo vinavyozuia kuingia kwa misaada ya kibinadamu, pamoja na kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili kama njia pekee ya kufikia suluhisho la haki na la kudumu ambalo litadumisha amani katika eneo hilo. Kundi la Hamas limeyahimiza mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kutekeleza ahadi hizo kwa vitendo na kusisitiza kuwa kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina na Jerusalem kama mji mkuu wake kutahitaji juhudi za haraka ili kuilazimisha Israeli kukomesha kile ilichokiita uchokozi na mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mataifa mbalimbali duniani yameendelea kutoa wito wa kufutiwa wanachama Israeli katika Umoja wa Mataifa kutokana na jinai zake dhidi ya wananchi wa Palestina na Lebanon. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amesema kuwa utawala wa Israeli unapaswa kufutiliwa wanachama katika Umoja wa Mataifa kutokana na jinai zake dhidi ya wananchi wa Palestina na chokochoko zake za kijeshi dhidi ya mataifa mengine ya dunia. Akihutubia mkutano wa viongozi wa nchi za Kiislamu nchini Saudi Arabia, Waziri Mkuu wa Pakistan, sambamba na kulaani jinai za Israeli huko Gaza, amesema licha ya hukumu ya mahakama ya kimataifa dhidi ya jinai za kivita za utawala wa Kizayuni, utawala huo umeendelea kukiuka sheria na maadili ya kimataifa na umeua shahidi maelfu ya watu wasio na hatia na kuwafanya mamilioni ya watu kukosa makazi.
Mito ya kutaka kusimamishwa wanachama Israeli na hata kutengwa kimataifa imeongezeka mno kwa miezi ya hivi karibuni. Hivi karibuni Amir Said Iravani, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa, alilihimiza Baraza Kuu la umoja huo lisimamishe wanachama wa utawala wa Israeli kutokana na jinai inazoendelea kufanya dhidi ya Palestina, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina. Vilevile, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Russia na Uturuki zimetoa taarifa ya pamoja zikilaani jinai za Wazayuni dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza na mashambulizi ya utawala huo dhidi ya Lebanon na Syria. Iran, Russia na Uturuki Jumanne zilitaja hatua za kichokozi za Israeli katika eneo la magharibi mwa Asia kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Nchi hizo tatu zimeeleza haya katika fremu ya mazungumzo ya Astana kuhusu Syria. Iran, Russia na Uturuki pia zimesisitiza udharura wa kuchukuliwa hatua kuhusu mifumo ya Umoja wa Mataifa ili kuwasaidia wakimbizi wa Lebanon huko Syria ambao wamehamia huko baada ya kushtadi mapigano. Nchi hizo tatu pia zimesisitiza umuhimu wa kuendelezwa juhudi za kuhuisha uhusiano kati ya Ankara na Damascus. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.